Anasogea pale
Kwa heshima na taadhima niwalete kwenu mabingwa Ngao ya Jamii 2024, Young Africans.
kwenda kuungana na wachezaji, lakini wakati huu machampion Young Africans wametambulishwa kwamba ndio wanakwenda kuchukua medali zao na kwenda kukabidhiwa taji lao la Ngao ya Jamii kwa msimu huu baada ya kulikosa msimu uliopita. Msimu uliopita alivaa tu medali bila taji.
Prince Mpumelelo Dube, nyota kutokea Zimbabwe.
Ukumbuke James wakati kama Billiard anatoka Mamelodi Sundowns, wanampa kila kitu Mamelodi, lakini akasema nataka niende kucheza timu ya watu, timu ya mashabiki wengi.
Yes. Yes. Amakhosi
Yes, Amakhosi alitoka Mamelodi.
kutokea Naturena, Kaizer Chiefs.
Yes, akaenda kujiunga na Kaizer Chiefs. Ilikuwa timu Zimbabwe.
Sasa hivi yuko Yeda FC kama Billiard, Electricity Winger.
Yes, FC. Yeah. Sasa na huyu naye katoka Azam, sasa mimi nataka kucheza kwa wananchi.
Na ameanza hapa msimu wa mashindano na Ngao ya Jamii. Anabusu sana ile tuzo, lakini kaitolea jasho.
Yes.
Ka assist mechi iliyopita, leo kaweka kwenye net. Clement Mzize.
Kika mashabiki hao mdogo endelea kucheza kwa madaha. Kwamba wamefanya vizuri, wamechukua taji hili. Max Nzengeli anaomba kupigwa picha akiwa katika taji ile. Huyu hajachukua ubingwa akiwa na AS Maniema Union. Mataji anapata akiwa na Young Africans.
Kule kuna King Tupusa. Hiyo ngoma inaanza kumtaja kwanza Faisal.
Faisal yuko upande wa pili. Khalid Aucho the Tank amecheza Al Ittihad Alexandria kule Misri, timu ambayo aliwahi kucheza pia Clatous Chama.
Alikuja hapa 2015. Hii furaha anaipata dhidi ya Azam FC. Azam walimpelekea machungu haya. Gor Mahia wakipoteza mbele ya Azam FC kwenye michuano ya CECAFA ile.
Yeah. Gor Mahia.
Wakati huo ndo mfumo ule wa walinzi watatu unaanza kuwa introduced
Yes, na yupo pale Baleke. Baleke kachukua ili taji msimu uliopita na Simba Sports pamoja na Clatous Chama.
na Simba Sports Club. Na aliamwaga mayenu.
Na ndo alifunga goli penalty ya mwisho ile alifunga yeye. Na msimu huu ingawa yuko benchi lakini ni familia ya Young Africans, ni mchezaji wa Young Africans. Amechukua hii style ya Sutuba hii pengine kutoka kule Mali.
Yeah.
Champion wa miguu Tanzania wataambatana kwa pamoja kwenda kuchukua medali hii na kumkabidhi nahodha wa Young Africans Bakari Nondo Mwamnyeto.
Wapo pale Young Africans ndo anaenda kuchukua lile taji. Naibu Waziri Hamisi Mwinjuma wa Wizara yenye dhamana na michezo, sanaa, utamaduni na michezo, Hamisi Mwinjuma, mwana hip hop huyu, rapper.
Kwa pamoja, kwa pamoja tupige makofi kwa mabingwa Ngao ya Jamii 2024.
Rap.
Amekabidhiwa na Bakari Nondo Mwamnyeto, made in Tanga. Hamisi Mwinjuma Tanga, Bakari, yes.
Na ni mbunge huyo.
Humu tu wenyewe wananchi wanakuambia hivyo.
Bakari Nondo, tafadhali tutahesabu mpaka tatu kuweza kupata picha pamoja.
Wanakuambia ikiwa wanaonekana wananchi Young Africans, msimu mwingine huu,
Kwa pamoja tutahesabu mpaka tatu kupata picha ya pamoja.
msimu mwingine ambao wameshauanza vizuri mpaka sasa. Wameshauanza vizuri mpaka sasa na mashabiki namna hiyo wanasherehekea.
Maua jukwani, inapigwa dua na ni shukrani.
Hatari.
Hii ni aina nyingine ya kupokea ushindi.
Tafadhali tujipange kwa ajili ya picha ya pamoja.
Yanga nimeiona Yanga mimi naweza nikasema.
DJ,
Yes. Kabisa, Yanga bora kabisa miongoni mwa Yanga bora ambazo zimewahi kupita, basi hii ni hatari kweli kweli.
baada ya sala tunahesabu mpaka tatu na tutanyanyua ngao yetu ya jamii 20.
Wapo katika msimu uliopita walifanikiwa kucheza robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika.
1, 2, 3.
1, 2, 3. Young Africans ni machampion. Yanga ni bingwa wa Ngao ya Jamii 2024 all the way jijini Dar es Salaam. Dar es Salaam usiku ni wananchi, rangi ya kijani na njano ndiyo ambayo inang'ara zaidi katika maeneo mbalimbali.
Mabingwa wa hapa wa Ngao ya Jamii 2024, niwatambulishe kwenu Young Africa.
Tanzania imeitika, Dar es Salaam imeitika, wananchi ni machampion wanaoanza msimu kwa taji la pili baada ya lile la Toyota. Tufe zinapigwa.
Hiyo ni Dar es Salaam wakati wa usiku. Ndani ya Benjamin Mkapa kuna sherehe zinaendelea. Hizo tufe zinaendelea kusherehesha ile burudani ya wakazi wa Twiga na Jangwani. Timu ya wananchi wanawapa furaha kwa mara nyingine wananchi. Ngao ya Jamii 2024 2025 imetua mitaa ile tena.